Ni Mtanange TV, jina langu ni Salome Naftari, nyuma ya kamera ni Kenny Junior. Kubwa zaidi tunaendelea kuizungumza michezo kwa kubwa zaidi na mambo mengi sana yanaendelea kujitokeza kwenye mpira wetu. Bado sakata la Kariakoo Derby likiwa lipo kama lina heni heni hivi tunazungumza, lakini limeibuka sakata jingine la CRDB ambayo na lenyewe limechukua sura mpya ambayo inazungumzwa kwa kiasi kikubwa. Tuko na Mikoi Kisugu kuzungumza, shabiki wa Simba lakini pia ni mwanachama, kuzungumza mengi kwa kile ambacho kinaendelea kujitokeza. Kisugu, mambo vipi?
Mambo mazuri. Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, anaendelea kutenda, anaonyesha mapenzi makubwa kwangu.
Uko fresh kabisa.
Niendelee kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kunilinda, kunipa afya njema mimi pamoja na familia yangu. Lakini pia kibinadamu nichukue fursa hii kuendelea kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa afya njema watu wengine pamoja na familia zao, lakini pia kuwarejesha kuwa na afya barabara, kuwa na afya thabiti wale ambao walikuwa na afya mgogoro. Lakini kikubwa mtanange, lazima niseme mambo mazuri, mambo yanakwenda bam bam. Tumebakiwa na siku 3 au 4 kuelekea katika mchezo wetu wa dabi dhidi ya Dar es Salaam Young Africans.
Siku tatu tutarudi kuizungumza vizuri.
Yes. Yes.
Kisugu, tuanze kwenye hili sakata ambalo limezua sura mpya. Ni kama sasa kinachotumika ni ubabe wa kuoneshana nani ni zaidi ya nani kati ya Young Africans dhidi ya mamlaka ambao ni TFF. Mamlaka wanasema njooni tukae chini tupige mahesabu. Young Africans wanasema tunahitaji tupate dokumenti zikiwa na risiti ili kila kitu kiende sawa na tunazihitaji kwa haraka zaidi kabla hatujaenda hatua za mbele zaidi kutafuta haki yetu. Huyo ni Ali Shabani kama afisa habari wa Young Africans, hapo jana alilala na hilo jambo. Hii taswira inatupa picha gani hasa kwenye hiki ambacho kinaendelea kwa upande wako?
Ya, kwanza mimi nafikiri hali iko kazini kwa namna ambavyo maelezo yake ulivyozungumza inaonyesha dhahiri shairi kwamba anatekeleza wajibu wake kwa namna ambavyo yeye alivyokubaliana na klabu yake kama msemaji, anaendelea kuyazungumza yale ambayo aliyoyazungumza. Lakini kimsingi tusizungumze tu amesema Kamwe, maana yake Dar es Salaam Young Africans itakuwa imesemwa kwa sababu Kamwe yupo kwa niaba ya kusemea Dar es Salaam Young Africans. Lakini Salome, niseme tu jambo moja. Mpira wetu umeingizwa katika propaganda sana. Na kibaya zaidi, propaganda ambazo zimeingizwa katika mpira wetu, watu wanaingiza maslahi yao binafsi katika football yetu. Kuna muda lazima tuzungumze ukweli ambao unaweza kumpelekea mmoja kuwa huru na uweza kutengeneza mpira wetu kuwa vizuri uko sawa sawa. Leo tuna ligi bora. Leo tuna ligi ya ushindani mkubwa ambao kila mmoja anatamani kuitizama ligi yetu. Kwa hiyo lazima tukae katika misingi iliyokuwa bora. Tuondoke katika misingi ya propaganda ambayo mimi naamini itakuwa haiendi kutengeneza taswira thabiti ya football yetu. Itakuwa inakwenda kuharibu mandhari mazima ya mpira wetu. Salome, kinachotokea katika mpira wetu hivi sasa, kuna baadhi ya watu wanalazimisha kuchukua propaganda, kuingiza kwenye mpira, kwenda kuchafua taswira nzima ya football yetu. Mmoja wa wahusika wakuu wanaojaribu kuchafua mpira wetu ni Dar es Salaam Young Africans. Tumeona sitofahamu za barua kwa namna ambavyo wanavyojibishana kati ya taasisi ya Dar es Salaam Young Africans na wenye mpira wa Tanzania kwa maana TFF. Lakini kwa sababu malumbano ya barua yalivyoendelea, mwisho wa siku kwa busara na hekima na kanuni na taratibu za mpira, wenye mpira wao wakawaita watoto wao, maana yake Dar es Salaam Young Africans, njoo tukae tujadiliane katika hiki ambacho tunachodaiana. Yanga wanakwenda wanachukua makaratasi wanatupa juu ya meza, wanaondoka. Maana yake ni nini? Maana yake inaonyesha hawakuwa na topic ambayo yenye kukubalika na jamii, yenye kukubalika na taasisi. Laiti wangekuwa na confidence katika kile ambacho wanachokizungumza, wangekaa chini kujadiliana na wenzao ili uhakika upatikane katika hili. Leo niseme Salome kitu kidogo sana. Mimi nafanya kazi ya clearing and forwarding zaidi ya miaka 27. Wenye mamlaka kwa mujibu wa katiba ya kwenda kukokotoa kodi ni TRA. Nivumilie kidogo Salome.
Na kuvumilia.
Kuna muda TRA kama binadamu kwenye hesabu wanazidisha. Mimi nikikaa ofisini kwangu nasema kabisa hapa hesabu imefanyaje? Imezidisha.
Imezidi.
Ninachofanya ni kuappeal, kuambia kwamba afisa, kodi ulionipa hii kubwa, haistahili kupewa kodi kama hii. Alichofanya afisa ni kuniandikia email na kuniita, kuna sehemu inaitwa help desk, na kwenda kukutana sura kwa sura. Mkikutana cha kufanya, mnaingia kwenye meza yake, anafungua laptop yake, anaingia kwenye system. Wewe unasema kodi hii kubwa kwa sababu gani? Namwambia kwa sababu 1, 2, 3. Gari ina uchakavu au gari haina uchakavu. Gari imeingia mwaka 2003. Ikiingia 2003 kwa mujibu wa kodi yake ilitakiwa kuwa hii asilimia 18, inatakiwa kuwa hii asilimia 30, inatakiwa kuwa hii. Hichi ulichofanya sio sawa sawa. Ananiambia hapana. Gari yako unasema ina uchakavu, lakini gari yako haina uchakavu.
Uchakavu.
Najadiliana wawili. Leo Yanga wanadai kwa maelezo yao, TFF kwa maelezo yao kwamba Yanga hawanadai, Yanga ndio wanadaiwa. Mwafaka ni nini? Ni kukaa kuweza kujadiliana, kuona namna nani yuko sahihi. Unaacha makaratasi, unaondoka. Ni uhuni. Lakini Waswahili wanasema jibu inabaki kuwa jibu, aidha upatie na kuwa jibu au ukosee na kuwa mjibuji anakuwa ameshajibu. Kwa hiyo Ali mwache amejibu. Wasomaji na watazamaji watajua kwa mindset zao hili jibu kweli limetolewa liko sahihi au haliko.
Sahihi.
Niwapongeze sana Chama cha Mpira wa Miguu Tanzania TFF. Na kwa nini nawapongeza? Ninachoamini, sifa ya baba haiwezi kupotea kwa sababu mtoto amelala na njaa.
Sifa ya baba
Haiwezi kupotea kwa sababu mtoto amelala na njaa.
na njaa ina maana gani hiyo?
Wanachofanya Yanga, wanakwenda kupoteza sifa ya baba kwa sababu amelala na njaa. Huyu leo anakuja kumuona afai, huyu ambaye unamuonyesha kidole, ubingwa wao miaka mitatu, uongozi uliokuwepo ndio huu madarakani. Waswahili wanasema dalili ya mvua, washaona dalili ya ubingwa wanapotea, leo wanamkataa TFF.
Mawingu.
Salome, niwaambie ukweli. Katibu mkuu Wilfred Kidao, moja katika makatibu ambao walofanikiwa katika mpira wetu wa miguu Tanzania. Kuanzia ligi kuu under 20, under 17. Ligi ya wanawake tumefanikiwa kwenye mpira wetu. Na ndio maana wenye mpira wao katika bara la Afrika wanasimama wanasema ligi hii ni ya 5 kwa ubora kwenye bara la Afrika.
La Afrika.
Hatukufika pale kwa ndoto kuota, mpangilio mzuri na mikakati mizuri iliyokuwa inasimamiwa na katibu mkuu Wilfred Kidao. Ugomvi uliopo
Tuambie ugomvi gani?
maslahi binafsi ya watu, msije kuharibu taswira ya mpira wetu.
Maslahi binafsi.
Ya watu, msije kuharibu mpira wetu. Salome, sijamwambia mtu yoyote, sijazungumza na chombo chochote cha habari. Hiki nazungumza na mtanange tu. Shida la mpira wetu lilokuwepo na tatizo mbele lilokuwepo ni uchaguzi ambao unakuja wa chama cha mpira wa miguu Tanzania TFF. Chukua kodi hiyo Salome, usiogope na sababu wa TFF.
Shida ni uchaguzi unaokuja. Hiyo inamaanisha nini?
Kuna watu wamejipanga, rais wao wamempanga, makamu wa rais wamempanga, katibu wao wamempanga, na ndio maana wanaamua kuchafua watu wengine ili waje wao kuchukua hizo nafasi. Tunawaambia kwa hili wanajidanganya. Watanzania tuko sawa sawa.
Kwa hili?
Wanajidanganya.
Lakini ukiangalia wanasema kwamba hawajipambanii Yanga peke yao, wanaupambania mpira wa Tanzania. Hauoni hoja mbele yao zaidi ya hii kodi ambayo umetupa kinachokuja mbele?
Wewe unaamini hilo? Kama wanaupambania mpira wa Tanzania, nchi ishatoka mistake, mpira umechukuliwa nje, Azam anafungwa goli moja na Yanga, walisema nini?
Walikuwa bado hawajaamka.
Kibu Dennis clears penalty 2. Mdogo wangu Ramadhani Kayoko hajaweka kwenye 18, walisema nini? Leo hii Salome, tunachozungumza liko goli la mkono limefungwa kwenye hii ligi.
Wanataka kumchafua Kidau kwa sababu ya uchaguzi, wanamchafua Kasongo kwa sababu anakwenda kutengeneza kanuni mwakani hakuna mtu mmoja atakayeweza kudhamini vilabu sita. Leo mimi nakupa kodi, baki nazo Salome.
Kumbe kuna mambo ya siri watu hatuyafahamu. Tunajua ni mpira unapambaniwa, kumbe watu wana mambo yao binafsi.
Mwakani kanuni imetengenezwa, iko mezani kwa CEO wa bodi ya ligi. Mtu yoyote mwenye interest na timu nyingine ni marufuku kudhamini timu nyingine. Sasa pointi 18 zinaondoka, uzipambanie kwa jasho na damu, wote wakubali?
Hatari.
Na ushazoea mkululu. Waache unafiki, waache usharati, waache uzandiki. Tuutengeneze mpira wetu, kwa maana tuiunge mkono serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Salome, nisikilize nikwambie. Tumebakiza miezi miwili tu, nchi inakwenda kuandaa mashindano ya chani ya ndani.
Uko sahihi.
Tumebakiza miaka miwili, 2027 nchi inakwenda kuandaa mashindano ya AFCON. Leo juhudi zote zinazofanywa na serikali kusimamia michezo katika nchi ziondoke kwa sababu ya maslahi mtu mmoja anataka urais wa TFF. Ndio. Kwa sababu tu kiumbe kimoja kina miguu miwili kama Kisugu, kina vidole 20 kama Kisugu, anautaka urais wa TFF, tuharibu taswira mpira, si ndio? Na ndio maana Mwana FA anawaambia serikali tupo, tunaamini dabi ipo na tunaangalia mgogoro kwa mbali, kwa sababu hautuhusu, tunawachia wenye mpira wao. Kalia na luka na mtu tulipui. Tukutane tarehe 15 katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Anaruka na mtu.
Yes.
Mambo ni mazito Kisugu umeyazungumza.
Hatutakubali. Rais huyu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mara mimi namuonea huruma. Ukimwangalia appearance yake ya sura, unaweza kusema huyu ana miaka 50, kumbe hata miaka 45 maskini hajafika. Anapambana usiku na mchana kuhakikisha football ya nchi inachezeka, mashindano ya kwenda kusimama. Leo mtu mmoja kwa sababu ya uchaguzi anataka kuharibu taswira mpira hii, hatutakubali. Tutachimba naye, tutaruka naye, tumechoka.
Kisugu, unadhani hii tunasema kama hii nguvu sana Yanga wanaitoa wapi? Ukitazama kauli ambazo zinatolewa, alizungumza Ally Kamwe, ukiachana hii kauli ambayo ya jana usiku kwa mara ya kwanza anatangaza kuhusiana na deni ambao wanaidai TFF. Aliweka wazi kwamba mtu yeyote asubutu kutoa pointi yao hata moja, atawajua Yanga ni kina nani. Hakuna pointi yao hata theluthi, achana na pointi moja itaondoka. Hii jeuri ama hii nguvu inatokea wapi ukidhani wewe?
Salome, leo mtanange mmenikuta niko vizuri, sema nivumilieni kidogo. Nichukue dakika moja nimpige historia ya ndege mmoja anaitwa Gong'ondo na ndege mmoja anaitwa Mbayuwayu.
Gong'ondo na Mbayuwayu.
Gong'ondo na Mbayuwayu. Gong'ondo ni mdudu yule ndege ambaye mwenye asili anaishi kwenye mti, anatoboa alafu anaingia ndani analala.
Okay.
Mbayuwayu ni yule ndege ambaye yeye anaishi maisha ya chini. Gari inaweza kafika karibu kutaka kumkanyaga ndio. Siku moja Mbayuwayu alimfuata Gong'ondo. Gong'ondo, mimi naishi maisha ya shida. Magari yanataka kunikanyaga ya wasiwasi. Nataka kuishi maisha kama wewe juu ya mtu, nifanyeje? Akamwambia njoo nikufunze namna ambavyo mimi ninavyoishi vizuri katika maisha juu ya mti. Gong'ondo akachukua jiwe kubwa akaliweka, akamwambia Mbayuwayu, ruka zaidi ya kilomita 200 kwenda juu. Ukirudi njoo ligonge kwa nguvu ili jiwe. Ukiweza kulitoboa ili jiwe tayari unaweza kutoboa mti. Mbayuwayu akaruka juu, Mbayuwayu anarudi chini hivi. Mbayuwayu alipofika karibu akajiongeza akasema hivi, ukubwa wa jiwe hili nikaligonge nitaweza? Mbayuwayu akala kona akabaki kwenye mti kule kwenye mwembe anamwangalia Gong'ondo. Gong'ondo anamuuliza vipi, anasema hata hapana. Akili za kuambiwa naongeza na za kwangu.
Changanya na zako.
Ningeenda kuligonga ili jiwe mimi ningefanyaje?
Ningekufa.
Salome, za kuambiwa changanya na zako.
Huo mfano unamaanisha nini? Mbayuwayu ni nani?
Ukubwa wa TFF, mwenye mpira wa TFF asiwe na maamuzi ya kuchukua point 3 katika timu inayoshiriki ligi kuu ya Vodacom, ligi kuu ya NBC. Haiwezekani.
Inawezekana.
Sasa Salome, akili za kuambiwa tena zako ni propaganda ambazo hali anaamua kutengeneza tu. Ukisoma hadithi ya ndege Mbayuwayu na Gong'ondo, kuna muda kuna vitu lazima akili zako unafanyaje? Unajiongeza. Alichozungumza huyu sawa sawa.
Leo hii majina hizi timu zinapokuwa mabingwa kwenda kushiriki mashindano ya shirikisho, nani anapeleka CAF?
Mamlaka husika.
Ligi imechezwa timu 10. Aniyepanga ratiba huyo anaongoza, huyo anafuatia ni nani?
TFF
Mwenye mamlaka ya kukupa, hana mamlaka ya kuchukua.
anayo.
Ongeza na zako Salome, akili za kuambiwa.
Nichanganye na zangu. Hapo nimekuelewa, lakini kuna vitisho ulivisikia wamevizungumza. Kuna watu wengi wanaamini kwamba kwenye huu mpira wa Tanzania unaotegemea sana Simba pamoja na Yanga. Yanga waliweka matamko yao wakasema kama wanaoyahitaji hayatafanyiwa kazi basi watajiondoa msimu unaokuja kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, lakini msimu huu pia hawatakuwa tayari kumalizia michezo ambayo imeweza kusalia. Unadhani hii pia tunaipelekaje Kisugu, kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba ili awepo Simba imara awepo pia Yanga pale?
Salome, mimi leo nitaenda kwa mifano sana. Huko msemo mmoja mtaani watu wanazungumza sana. Wanasema huruma sio malezi. Lazima nikiri mbele ya mtanange, malezi yaliolewa Simba na Yanga ndio analeta shida kwenye mpira kwenye nchi. Mimi naamini ninachojua kwa uzoefu wangu, TFF wamesema sasa basi is enough. Kama tuliamini malezi haya tunaolelewa kila siku yataendelea, leo chama cha mpira kinasema sasa.
Basi imetosha.
Hata mimi baba yangu Omar bin Nasor Mikoi, mama yangu Zuhura binti Ali wana mapenzi sana na mimi, lakini kuna muda mapenzi waliowaleta kwangu nikaona hakuna hukumu yoyote baba na mama wanaweza kuchukua. Basi siku nikajichanganya, wakachukuliwa ule mwiko wa kukandia chapati, akili ilikaa sawa.
Ukakutana nacho.
Huruma sio malezi, Salome.
Sure.
Simba na Yanga tumelelewa vibaya katika mpira, na ndio maana tumefika hapa tuliko fika.
Tulikofika.
Lakini niwapongeze TFF kusema sasa tosha, na ili ukiamini kwamba inatosha, tukutane tarehe 15 katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Basi tukutane tarehe 15.
Yes.
Naomba tuizungumzie hiyo tarehe 15. Leo ni tarehe 12 Kisugu. Tukimaliza tukiiondoa siku ya leo ni kama bado siku mbili kuielekea tarehe 15 wenyewe. Unadhani kuna dalili zozote za Kariakoo Derby? Kwa sababu mpaka sasa hivi tunavyozungumza hakuna tiketi zimeanza kutangazwa kuuzwa bado, hata uwanja wenyewe haujatangazwa. Zaidi nimepita kwenye ligi kuu mwenyewe nikatabasamu kidogo kukuta amepostiwa Pacome Zouzoua akasema huu ni muonekano wa Pacome kuelekea Kariakoo Derby, ligi kuu wenyewe.
Salome, mwenye mamlaka yake ametuthibitishia Simba Sports mechi ipo.
Ipo.
Sisi Simba tunafuata utaratibu na kanuni wa chama cha mpira wa miguu Tanzania. Hakuna taarifa yote iliyofikia klabu ya Simba kuiambia kwamba mechi ya tarehe 15 haipo. Wenye mamlaka kama hawajasema, sisi tusemeje zaidi ya kufanya maandalizi kuelekea katika huo mchezo? Niwaambie Watanzania kupitia Mtanange Online TV, moja online bora zinazofanya kazi vizuri hivi sasa Mtanange. Na nawaambia watu waingie kwenye Mtanange wakapata habari moto moto, Mwamba Kisugu watamkuta.
Tunashukuru. Madini.
Lakini ukweli uko hivi, bado dabi kwenye kalenda inasema ni tarehe 15. Mashabiki wa Simba tunajiandaa katika hilo. Lakini Salome, kuna muda waandishi wa habari mnauliza maswali ya kusikitisha. Hoja yenu kubwa imekuwa kwenye uwanja. Nimetolea mfano, kuna mshabiki wa Simba aliyetamani Simba ikacheze Zanzibar.
Hakuna aliyetamani.
Wenye mpira wao walivyoamua, wenye mpira wameamua mechi inachezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Mlienda Zanzibar.
Salome, unataka uwanja gani tena tangazo?
Wenyeji wanasema hawajatangaza uwanja.
Ukauliza swali lingine, wenyeji hawajatangaza viingilio. Viingilio sisi ya mechi hizi tumeshakata, tunavyo mifukoni, tunatembea navyo.
Kisugu ambao hawana, kuna wengine hawana.
Sasa wasiokuwa hawana, utaratibu upo, watakuwa nazo wao. Kinachotakiwa waje tu katika uwanja wa Benjamin Mkapa, kwa sababu hakuna sheria capacity kwenye mechi.
Okay.
Na ndio maana hata wenyewe Dar es Salaam Young Africans kuna siku wanaamua, wanasema watu ingieni bure. TFF wanaweza kusema tumenunua tiketi zote, watu ingieni bure. Unasemaje? Nani atazuia?
Hakuna wa kuzuia.
Tumieni vyombo vyenu vizuri, waambieni washabiki wa Simba tukutane katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Na niseme kitu kimoja sana.
Hili naongea na waandishi. Moja ni watu bora kabisa. Waandishi, angalieni Mtanange TV hii taarifa. Tarehe 15 saa 5:30 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kisugu nitafika pale na surprise kubwa, waandishi njooni.
Saa 5:30. Surprise.
Njooni.
Niko pale.
Njooni. Sisi tuna hamu ya ubingwa miaka mitatu hatujachukua Salome. Lazima tukaonyeshe watu kiu yetu na lazima tukaonyeshe watu sasa Simba tunakwenda kuchukua ubingwa wa NBC. Vionjo vitakuwepo.
Au kutakuwa na kombe jingine la Kisugu la NBC. Kombe lilitrend lile Kisugu.
Leo mambo mtaona, leo mambo mtaona.
Watu wanasubiri kombe jingine.
Njooni. Kwa mara ya kwanza yawezekana mavazi ambayo nitakayovaa hajawahi kuonekana kuvaa katika dunia hii mimi Kisugu. Kwa wengine ashaonekana, lakini kwa Kisugu bado.
Bado. Kwa mara ya kwanza.
Njoo surprise. Siwezi kwenda kuchukua kombe alafu na kwenda lafu lafu mimi. Kwa hiyo niwaombe sana, niwaombe sana zaidi ya sana mashabiki wa Simba kukutana katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwenda kuisupport timu yetu. Tunachokiamini wana Simba sisi ni mashabiki bora. Moja, ubora wetu ni kutoka kwenda kuisupport timu yetu. Moja, timu yetu inacheza katika mchezo mgumu, katika mchezo mzuri tarehe 15. Kikubwa tukutane katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Kisugu, tumalizie na hila hapa jambo. Umeongea vizuri kwamba hamjapokea taarifa yoyote kutoka kwenye mamlaka kwamba mchezo umebadilishwa. Bado ni tarehe 12 kuielekea Kariakoo Derby, kuna siku mbili hapa katikati. Unadhani kama itatoka taarifa tofauti na hiyo, huenda kugairisha tarehe, kusogeza mbele ama kusubiri tarehe nyingine ipangwe? Kisugu kama Kisugu, uko tayari kushuhudia hilo likitokea?
Simba ni taasisi inaendeshwa kitaalamu zaidi. Mimi naamini hilo likitokea tutasikiza taasisi ya Simba nini inatupa amri mashabiki wake kuzungumza katika hilo. Lakini semi tu, dawa ya moto hata siku zote haiwezi kuwa asali, dawa ya moto inabaki kuwa moto.
Unamaanisha nini Kisugu?
Nimesema dawa ya moto haiwezi kuwa asali, dawa ya moto ni moto. Wache kwanza inyeshe tuone panapovuja.
Tusubiri tarehe 15.
Yes, tusubiri Simba Sports kwa taarifa ambayo uliosema, kwa sababu najua kwamba umehisi kaja kutokea. Basi tuone Simba tutakwenda kuichezaje hiyo ngoma.
Asante Kisugu.
Asante, niwashukuru sana Mtanange kwa kazi kubwa, kazi nzuri unayofanya. Chukua nafasi hii kumwomba sana Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa afya njema, aendelee kuwapa maisha marefu.
Amina.
Mmekuwa online bora, mnafanya kazi kubwa, mnafanya kazi nzuri. Niwashauri kabisa wa Tanzania wanapopata habari za uhakika na habari motomoto, basi waende YouTube Mtanange, watapata habari motomoto. Niwashukuru sana.
Shukran Kisugu. Huyu ni Mikoi Kisugu, shabiki na mwanachama wa Simba. Tumezungumza naye mengi zaidi, umefahamu lakini kubwa zaidi ambayo tumemalizana nalo ni kuhusiana na Kariakoo Derby ambayo wanahitaji kwa kiasi kikubwa. Saa 5:30 asubuhi amesema tarehe 15 atakuwepo pale, twende tukashuhudie. Ana surprise pia kwa sisi waandishi wa habari. Mambo akiwa tofauti, wanasikiliza kutoka kwa uongozi wa Simba kwa sababu ni taasisi ambayo inaendeshwa kwa weledi na wanajua wanaisikiliza timu yao. Salome Naftari niko hapa nyuma ya kamera ni Kenny Junior.